Ukiwa umebakia mwezi mmoja kabla ya mahindi kuvunwa katika kaunti ya Uasin Gishu, sasa imebainika kuwa baadhi ya wakulima hawana cha kuvuna. Hii ni baada ya mahindi yao kuharibikia mashambani kwa sababu ya ukosefu wa mvua, magonjwa na viwavi.
Kwa hivyo ugonjwa yenye iko hapa, ya kwanza ni jua imeharibu mahindi. Kuna ugonjwa ingine nyeusi, kuna ugonjwa ingine nyeusi ndio hii, hiyo ndio imeharibu, na kuna tutu. Ni vitu tatu ambayo imeanza kushambulia hii shamba.
Wakulima kutoka Moiben na ambao ndio wana mashamba makubwa ya mahindi wameelezea wasiwasi wao kufuatia hasara inayowakodolea macho, kwani wengi wao walichukua mkopo na ni sharti walipe na riba.
Sidhani hata kama nitaweza pata gunia 20 hata ya kukula, hata ya kuchoma peke yake saa hii kupatikana ni shida. Mimi niko na loan ya 1.2. Na hiyo 1.2 karibu hii shamba ya 52 acres nilifanya karibu 1.5. Lakini kwa hiyo hata kurudisha 100,000 haiwezi.
Akiongea na runinga ya Citizen, waziri wa kilimo katika kaunti ya Uasin Gishu Daktari Cyril Cheruiyot amesema kuwa kaunti ya Uasin Gishu pekee itapoteza mahindi kwa asilimia 30, hii ikiwa sawa na mahindi magunia milioni 1.2.
As a department, we've gone round and estimated that out of this kind of impact, we are likely to lose close to 30% of the maize harvest. So we are likely to lose in excess of 1.2 million bags this year.
Cheruiyot ameonya kuwa Kenya itakabiliwa na janga kubwa la njaa mwakani iwapo serikali haitachukua hatua za haraka kutafuta mbinu mbadala za kuzalisha chakula.
NCPB should this time round open their stores for purchase so that at least they are able to mop all the maize and put it towards a strategic reserve.
Ameongeza kuwa Kenya imekuwa ikitegemea pakubwa mahindi kutoka nchi jirani za Tanzania na Uganda, lakini nchi hizo pia zimeathirika na ukame pamoja na viwavi waharibifu. Kufikia sasa wakulima wengi hawajapata dawa bora ya kuwaua viwavi jeshi kutoka kwa serikali.
Sijui hao walileta dawa kidogo sawasawa ile ya research kidogo kidogo, sijui ilikuwa anafanya research ama ni nini.
Waliyatayarisha mashamba yao mapema na kupanda kwa wakati unaofaa, lakini punde tu mahindi haya yalipomea, magonjwa, wadudu na hali mbovu ya anga ikapiga hodi. Sasa wakulima wa Moiben wamebakia kukadiria hasara kubwa, hawajui ni nani watakayemkimbilia. John Wanyama nikiripotia Nipashe kutoka Moiben, kaunti ya Uasin Gishu.